Rais wa Kenya William Ruto amesema serikali yake inafikiria kubinafsisha baadhi ya mali za serikali ili kuvutia wawekezaji zaidi kwenye sekta binafsi. Matamshi aliyotoa wakati akizungumza katika soko la hisa la Uingereza. Na Rais Ruto anasema bado anaamini bara la Afrika lina fursa kubwa ya kufaidika na uwekezaji kwenye sekta ya binafsi.
This dual reality shows clearly that Africa's growth path cannot be either or proposition.
Ukweli huu wa pande mbili unaonyesha wazi kuwa njia ya ukuaji wa bara la Afrika haiwezi kuwa au pendekezo.
We cannot choose strictly between investing in services or supporting our primary industries, or supporting our primary industries.
Hatuwezi kuchagua kati ya kuwekeza katika huduma au kusaidia sekta zetu kuu. Hiyo inaweza kuwa mgao wa sehemu mbili usio na tija na kujidanganya.
That would be a counterproductive and false dichotomy.
Lazima tufanye mambo yote mawili kwa wakati mmoja. Leo hii kwa mfano nchini Kenya tunafanya kilimo kuwa cha kisasa ili kuongeza tija, kuimarisha usalama wa chakula na kuendeleza mnyororo wa thamani na usindikaji wa bidhaa za kilimo, ambapo huongeza thamani na kutengeneza fursa za ajira zenye staha.
We must do both simultaneously. In Kenya today, we are modernizing agriculture to increase productivity, enhance food security, and develop agro-processing value chains that add value and create decent jobs.
Sauti yake William Ruto, rais wa Kenya.